Jua kutembea kwa roots za ule mtu ambaye anakulea. Na ukijua kutembea kwake utapata kwamba umeanza kutoka na vitu zake ndani. Kutoka na vitu zake. So unakuta kwamba mahali anakuelekeza unaenda, kuna kitu ambacho umechomoka nacho. Unachomoka nacho. Unakuta kwamba kuna mahali unafanikiwa kwa sababu umejua kutembea kwa roots zake. Mimi kuna watu nawaombeaga na kuna watu siwaombeangi. Better I tell you the truth. Mtu ambaye hayuko na connection yangu, aki. Wewe ukaa tu ujue huna, sikuombeangi. Naombeaga mtu ambaye anajua kwamba huyu mtu kuna connection. Kuna watu hata mimi ulala hivi ninawaota. Nakuta ninawaona mpaka kwa ndoto yangu. Nawaona kwa ndoto. Nawaona kwa ndoto. So nawaona wakipanda kwa ndoto. Wewe uko na Biblia wewe? Unakuwa na Biblia yako? Eh? Pesh. Niliambiwa nikupe Biblia jana usiku. Roho Mungu aliniambia nikupatie Biblia. I'll give you the Bible. Sawa? Nilikuona ukiomba nikaona nimekupatia Bible. I'll give you the Bible. Yeah. Nitakupatia hata hii tu, na mimi nitanunua ingine. Nitanunua ingine, nitakuwa na ingine. Hii nitakupea hii. Sema amen. So one thing lazima uweze kuunderstand. Mimi nina uwezo, kama na uwezo wa kukuona mpaka kwa ndoto na kuona tunaweza tembea na wewe hata kwa ndoto. Jua ya kwamba now there's somewhere that God is uplifting you. Kuna mahali unakuwa created. Unajua mtu wa anga, kama kwa mfano kuna watu nimelea hapa, akaimba utasikia ni kama ni mimi naimba. Akiomba utasikia ni kama ni mimi naomba. Akihubiri utasikia ni kama ni mimi nahubiri. Utamsikia ndani yangu. Mimi nikiongea utaona Apostle Ezra ndani yangu. Nikihubiri utaona Apostle Ezra ndani yangu. Utamsikia yeye ndani yangu. That means that is my root. Ndio mahali nimechomokea. So ninaweza nika grow kwa sababu ya ile root ambaye yako nayo. Sema amen. Naweza grow kwa sababu ya hiyo roots tu. Ukute nimepanda, nimefika in a new level ambayo unakuta kwamba sasa hata kunitingiza ni ngumu kwa sababu ako. Kuna mahali kuna watu walikuja hapa Neema wakiwa hawajui hata maombi inaombagwa nini. Lakini saa hii when you find them wanaomba, my friend, wanalipuka. Kwa nini? Because of that stamina. Mimi ni kisirani wa maombi. Oh, la, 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 la. Kuna masaa inafika unasikia tunaweza tukaomba karibu 8 hours. Tuchemuke huku. Mimi hata ushangaa, unaona watu wengine wanaomba lakini wengine wamekaa wanaangalia hivi. Ni kama karibu anauliza kwamba nawa kwani hawachokagi? We hawachoki kuomba, huwezi choka, ni wewe unaachaga. Kama unajua ile the utamu wa maombi, huwezi choka, ni wewe unaachaga. Unaomba mpaka unaacha. Lakini si unaomba kwa sababu umechoka kuomba. Kama unachoka kuomba bado there is something you don't have. You have to come out with it. Nisomewe kitabu ambacho ni cha Matthew 13 verse number 5. Matthew 13 verse number 5 and 6. Matthew 13 verse number 5 and 6. Kiingereza inasema hivi, some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow. But when the sun came up, the plants were scorched and they withered because they had no roots. Soma Kiswahili haraka.
Nyingine zikaanguka penye miba,
Nyingine zikaanguka penye miba
pasipokuwa na udongo mwingi,
pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, yani zikamea.
mara zikaota, kwa udongo kukosa kina. Kwa udongo kukosa kina.
Rudia tena, anza tena hapo.
Nyingine zikaanguka penye miamba,
Hiyo microphone inaongea vibaya. Sijui ni nini hiyo, kuna kitu ina.
nyingine zikaanguka Penye miamba.
Anza tena. Umesema nini? Number 5. Tunasoma number 5. Ehe, so anza soma.
Mathayo 13 mstari wa 5.
Soma zingine.
Nyingine zikaanguka penye miamba
Ati mbegu ingine ikaanguka kwenye mwamba
pasipokuwa na udongo mwingi,
ambapo hakukuwa na udongo mwingi.
mara zikaota, kwa udongo kukosa kina.
Sasa zikaota. Kwa sababu ya udongo kukosa kina.
Na jua lilipozuka ziliugua,
Sasa jua wakati iliwaka ikaungua.
na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Sasa kwa sababu haina mizizi ikafanya nini?
Ikanyauka.
Ikanyauka. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu haina mizizi. Ndio nataka mtu anakuwa, unaweza inuka ukafanya kazi ya Mungu, ukainuka ukaenda kabisa ukafika pale mahali, lakini ukafika mahali ukagonga mwamba. Nini imefanyika? Una mizizi. Watu wote ambao hawana mahali wametokea, hata ukaona mtu amefungua huduma na hana mahali ametokea, ina fail. Hana. Kwa mfano, kuna mtu atakuwa ametokea Catholic. Catholic hawajui mambo ya roho hiyo sana, hiyo sisi tunafanya. Alafu sasa akuje hapa kwingine, akuta kwamba hapa watu wanainuka, wanalipuka, na yeye aende afungue ama afungue huduma, atokee tu Catholic na aende afungue huduma kwa sababu ametokea Catholic. Na ainue huduma yenye inalipuka kabisa. Kuna mahali ata struggle. Kuna anga atapigana nayo kwa sababu ni yeye ndiye ameanza hicho kitu. Halafu unapata kwamba huko ile mizizi hana mizizi mahali pia ametokea. So ni anang'ang'ana kuweka stamina zake zisimame. Lakini ukiwa na mizizi, hata ukaenda ukafungua kanisa inaitwa nini? Ukiwa na mizizi mahali umetokea, unakuta kwamba unatembea na hiyo line. Kumaanisha kuna mahali umetokea. Sema amen. So huyu mtu kama huyo kujaribu kumtingiza ni ngumu kwa sababu ako na mizizi yake. So kuna watu wanatamani kufanya vitu vikubwa, lakini angalia mizizi yako imetokea wapi. Kuna mtu pengine alifungua kanisa kwa sababu baba yake ni pastor ama mama yake alikuwa muombaji. Kama nimeona wengine wakitithe kwa wazazi wao, baba yako ama mama yako ni pastor, watithe kwake. Kuna mahali mtaenda. Kuna mahali utaenda. Unasema acha nitithe kwa baba yangu huko. Huko wewe ni ama wewe ni pastor, mama yako ni pastor, unatithe kwake. Itaenda, itakwama. Kwa sababu hiyo chain ni kitu kimoja. Sema amen. That's one blood. Itakataa. Unajaribu kutaka kusonga unakuta kwamba haisongi. Ndio naga mtu mwingine hutoka anakuja anapata baba. Alafu anakaa na huyo baba. Na ukitaka kuweza, wacha niambie kitu moja, watu wengine wanataka muweze kuelewa. Ukitaka kukomaa kwa mikono ya baba, ng'ang'ana ukae naye karibu miaka 6, miaka 7. Hapo utakuwa unakomaa kwa mikono ya baba. Hata ukaenda umekomaa hapo. Lakini umekaa na yeye mwaka mmoja tu, alafu unasikia kukimbia, roho inakwambia tuwe kimbia. Kuna mahali utafika itakataa. Ndio mimi naambiaga mpaka wale wanafungua huduma, wakienda kufungua huduma, enda kwa uzuri. Ukienda na ubaya utaifungua alafu ianguke. Itaisha. Ama kuna watu upasua kanisa ya mtu. Anakuja kanisa kama hii Neema, anapasua, anatoka na watu kadhaa. Mtu kama huyo huwa ana fail. Ukasema kanisa yote ambaye ilipasuka, huyo mtu struggle sana. Kuna wachungaji wengine wakubwa nimewaona walipasua ministry wakaenda. Ukiwaangalia ndio wanaonekana kama wana grow, lakini kuna mahali wana struggle. Wanapigana kwa anga sana kwa sababu chembe chembe yao inaonyesha kwamba wao ni waasi. Mtu yote ambaye anaweza kupiga na atoke na watu ni muasi. Kama kwa mfano mimi siwezi kubali ati siku moja hata nikasikia kitu kama hiyo nitapiga kelele. Ati mtu amekuja kwa hii ministry na ametokea tu na amekuja, ametokea from nowhere, alafu amekuja na watu, amesema kwamba amesikia tu akuja na watu, amekuja na watu karibu 70. Hasa Pastor ni friend kwamba hey, kanisa imejaa mpaka huko, wa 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 wa, hey, Mungu ameonekana. Huyo amevunja kanisa ya mtu, pastor amebaki hapo na bibi yake peke yake na watoto. Alafu ameamka na watu 70 ameniletea hapa pa, ndamrudisha na watu wake 70. Ndamwambia sasa fanya hivi, enda kwingine.
Kwa sababu mimi sasa nikafanya hivyo, wewe ni muasi, nikwambia kwamba karibu. Karibu sana ndugu, hey, Mungu ni mwema, umeletea watu, we ni mzuri. Huyo ni muasi. Ni muasi. Mtu ameenda kuchukua waimbaji wote kwaya. Siku moja ilifanyika hivyo kwa kanisa iko hapo ukielekea hii Old Namanga Road, kanisa iko hapo inaitwa Great Commission. Sasa kijana mmoja akaenda akabeba wale walikuwa dancers wana dance vizuri sana. Akawabeba wote. Akaleta kanisa lingine kwa hapa juu. Nikaangalia nikaona waasi venye wamekuja wengi. Nikasema gai, hawa waasi wote. Pastor akawapokea. Kidogo kidogo kanisa ilisha mara moja. Pa! Sasa wakatoka tena hivyo. Usiwahi karibisha watu kama hao. Ati wamekuja wamepiga huko, pastor analia, alafu wakuja hapa. Hiyo machozi inakuja kwa hiyo huduma. Inaanza kuua hiyo huduma. So hiyo huduma inakuwa na mizizi mbaya. Unakuta kuna watu hawatakuwa kwa sababu kuna vitu hawaelewi. So ukianza kupiga tena waona kwamba huyu anakaa tu kama ule. Wanaamka tena wanaenda. So lazima ukuwe na spirit of understanding. Usiwahi wewe kama unaweza wewe unaongelesha watu unawaambia kwamba ndio kujeni kanisani. Wacha huyo mtu asikie, roho yake itake asema kwamba nasikia vile naona unafanya, nasikia tu kukuja nikae huko. Wacha yeye mwenyewe ajitolee afanye nini? Lakini umeenda kuwalazimisha waamke wakuje watoke wakuje huko kwako kwa kanisa yenu, na umekuja na watu wote, umeacha pastor na bila watu. Jameni, you are the killer. Wewe ni destroyer. Don't try that. Hallelujah. Usiwahi jaribu. If you want to succeed and to grow, kile nataka manigi nione mtu umefanya, tamani sana kumea kwa mizizi moja. Sema amen. Jua hii mizizi ndio imefanya nifike mahali nimefika. Kuwa nayo, grow nayo, uende nayo. Maandiko sema kwamba ati kamea ikaanguka. Nataka tusome hapo hapo tu 13. Hiyo 13 mstari wa 20 na 21. Hapo 13 mstari wa 20 na 21. 20 na 21 inasema hivi Kiingereza, the seed falling on rocky ground refers to someone who hears the word and at once receives it with joy. But since they have no root, they last only a short time. When trouble or persecution comes because of the word, they quickly fall away. Ehe.
Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno,
Ati ambaye amepandwa kwenye mwamba, huyo ndio huwa anasikia neno alafu
akalipokea mara kwa furaha,
akapokea akashangilia. Unaona vile wanasemaga I receive. I receive. I receive. Alafu kutoka hapo kusema kwamba pastor alihubiri leo kusini, ati wewe wacha tu. Hey. Ule Mungu alikuwa hapo. Alisema nini? Wewe wacha, wacha tu. Mungu huyo alikuwa hapo, kulikuwa na neema ya juu zaidi. Pastor alisema nini? Wewe wacha tu. Ile grace ilikuwa hapo. Ah, kulikuwa fire leo. Ehe.
lakini hana mizizi ndani yake.
Sasa amepokea na furaha kabisa, lakini ndani yake hana nini?
Mizizi.
Amekosa mizizi.
Dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno,
Ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya hiyo neno, sasa huwa anakuwa na roho yake anavunjika.
mara huchukizwa.
Bwana asifiwe. Ushasikia kasa unahubiri injili kanisani, alafu mtu anasikia ni kama ameguswa yeye. Hii microphone nasikia niongeze kidogo, nang'ang'ana sana. Sema amen. Haleluya. Ushasikia mtu nafikiri niyo nini naachilia achilia. Kama niyo shimo ina shida unabadilisha tu. Sasa ushaona mtu unahubiri alafu anasikia ni kama mpaka anaangalia mwenzake. Leo ulikuja kumwambia. Na hata hukusema. Lakini vile ameichukulia na vile hiyo imekuja, kuna vile ameibeba vibaya. Hasa ameona ni kama ulimsema, kumbe wewe unahubiri injili yako. Umelipuka injili yako, kumbe kuna mtu uko unagonga. Huyo mtu ana root. Anasikia vibaya, hana root. Anasikia ni kama hiyo kanisa atayama, hana root. Amekosa mizizi. Mimi huwezi hubiri unikwaze. Hata kama utahubiri mimi, pengine Mungu amekutuma ukuje unihubiri, sawa. Lakini kama ni shetani, wewe ndio utagongwa. Utakaruliwa, utabondwa tu ukae chini. Mimi nanyamazaka na kuangalia. So ukitaka kuweza kwa spirit, kama umesikia neno lako na linakuonya, Linakukemea, rekebisha. Sema amen. Hiyo ndio kufanya mizizi yako ikuwe na stamina nzuri, unarekebisha. Si kuhama kanisa. Kuhama kanisa si kitu ya nini. Wale unahama kanisa, pengine umekaa kwa kanisa ukasikia kwamba hapa sioni kama kuna kitu changu. Lakini ukiona umehama, umeenda, umekaa, umerudi hapo, ni hapo tu ndio kuna kitu chako. Acha kuhangaika. Kaa hapo. Kuna mwingine anahama kule kwa sababu amesikia pengine amekuja hapa akasikia kwamba we hapa nasababa kitu zaidi. Lakini kule niko nang'ang'ana, nasikia kuna struggle huko hatuombi. Kama kuna wakati mmoja nilikuwa nalea huyu Bravin. Bravin hakuwa mshirika wangu tukiwa huko pale Lord Matunda, hakuwa mshirika wangu. Lakini alikuwa anakuja maombi kwetu, anakuja ibada kwetu. Sasa siku moja akaenda kanisani kwao, ilikuwa hii ya Kudundu Divine. Sijui kofia alipeleka, ulipeleka kofia ya Divine wapi? Alikuwa mpaka na hiyo kofia hiyo ya Divine. Yeye alikuwa anapiga ngoma kabisa hivi. Sasa siku moja akaenda kanisani kwao, akaanza kuomba. Akasikia wamekata taa. Yeye akaendelea, wakashindwa, kai kwani huyu anyamazi? Sasa akaenda akaweka wale vijana roho huko ya kuomba. Wakaanza na kulichamuka wana. Sasa wakaanza kuomba zaidi. Mpaka wamama wanashtuka, kai kwani huku nini? Hao wameshikwa na nini? Wanaomba sana. Hawamalizi. Sasa unajua huyo kanisa utakaa sana, utasikia hapana. Alafu sasa upate ule pastor anasema kwamba basi imetosha, imetosha, acha maombi katikie hapo, imetosha. Ukipata pastor kama huyo umeisha. Ati mnaomba anasema imetosha, imetosha ndugu, imetosha, imetosha. Haya, kata, kata hiyo, kata hiyo. We mama, wacha sarakasi, kata hiyo. Jua kuna hapo kuna shida. Huko kwanza wacha nakwambia vizuri, aki huko hama mapema. Kumaanisha roho yako sio hapo. Enda mahali unasikia kwamba roho yako inatosha kusikia kwamba unasaraka ta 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 ripa pa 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 pa, unalipuka mpaka unasikia kwamba yenyewe tumeomba. Sema amen. You pray until you feel it. Lakini uende mahali unasikia you pray alafu unakauka. Yaani unaanza kama kwa kaza moja nienda siku moja sitaitaja. Kwa sababu najua na wananiona. Sasa nikaenda nikafika tukaanza kuomba. Wakasema kwamba si tuombee kikundi sijui cha wamama sijui wako wapi, wanasema nilisikia tu baba kwa jina la Yesu, baba amen. Nikasema na waliombea kweli. Hata walitamka hiyo kikundi kweli. Hata hiyo hawajaiombea. Baba kwa jina la Yesu, baba tuombee kwa jina la Yesu. Amen. Haya tuombee wazee. Baba kwa jina, unasikia tu baba. Hiyo baba. Hawajui kusema baba kwa jina la Yesu wazee. Hiyo na kula amen. Tuombee kundi ya vijana. Baba kwa jina la Yesu. Unashindwa hiyo kikundi waliombea saa ngapi? Yaani hiyo kitu hawananga ni hiyo maombi hakuna, inakatikiaga hapo. So mahali kama hapo hata ukikaa unasikia kuna kitu kinapotea. Bwana asifiwe. Una feel hapana. So unajuaga wewe si wa mahali, ukisikia hiyo kitu yenye hapo hakuna. Ni kama ukikuja hapo usikie tunaomba sana tunakuudhi, enda huko hawaombi. Wewe enda kaa huko pia semanga tu baba kwa jina la Yesu baba, amen. Kama unasikia hapo unatosheka, wewe enda kaa huko. Hapa kuna utakuta uenda wazimu. Utakuja na nguo ya white itatoka ikiwa red. Ujuagi utakuta umegaragara huko, umepepea huko kote. Si ati uko na mapepo. Ni vile roho amekubeba. Unajua shida ya watu wengi, na nisikia pastor mwingine akiongea hivyo pastor nikaona huyo pastor ni mjinga. Ati ukianguka uko na mapepo. Kama yeye mgoroki. Ni roho anaweza kuweka chini. Unajua nguvu za roho ni kusema nini? Roho anaweza kubeba. Unajua mimi akianguka mtu wa pepo hapo nitamsikia. Mpaka maneno anyatatoa kwa mdomo yake. Hamtaniweza, achana na mimi, achana na mimi. Lakini usikie mtu ameanguka, amelipuka, ndimi zimejaa. Huyo mtu ni roho amembeba. Sema amen. Nguvu za roho sometimes tunashindwa kustahimili. Zinakuwa na nguvu tunashindwa kustahimili. Ndio unaona hapa neema tunalea anga hivyo. Ndio ubebe hiyo root. Uinuke na hiyo mizizi. Ugrow. Kiasi kana kwamba unakuta kwamba hata ukikua kwako hivi unasikia tu kuomba. Kuna watu hapa wako na ile wenda wazimu, hata akitembea kwa barabara, anasikia tu kuomba kwa barabara. Kitu ambacho anasikia tu kwamba rekotobasha, anasikia tu kuongea, oh God, oh anasikia tu kuimba, anasikia tu kuabudu, anasikia kuongea. Ni mimi ndio nakaanga hivyo sasa. Ukisikia unafanya hivyo jua kwamba kuna kitu umebeba kutoka kwangu.
Mimi nachukua mask naekelea kwa mdomo hivi, nilikuwa nimekaa kwa gari. Naweza omba masaa 3 kwa gari hiyo. Na hutajua naomba. Ni mimi naandika chifu yangu, nikisikia machozi kuna mahali machozi imefika na pangusa pole pole nikiendelea. Na hutajua nini imefanyika, lakini hiyo nimeomba masaa 3. Ukiona una hiyo spirit, ai, kumaanisha kwamba bado kuna kitu unafaa utafute. Lakini ukiona umebeba anga, anga ya neema inakaa hivyo. Ukiona umebeba anga, unatembea, unalipuka, unaomba, unajua kwamba kuna kitu unabeba. Na huyo mtu Mungu huwa karibu naye kila wakati. Huwa hakui mbali na Mungu. Lakini kuna watu kuwa mbali na Mungu kwa sababu unakuta kwamba ukitamani wa grow kwa hiyo spirit, wanasikia unawachokesha. Mimi kuna watu nimelea hapa hata wako wanaweza kuomba. Kwanza hao wamekaa nyuma wawili hao wanafuatana hapo. Wako na hapo. Ndio walikuwa wa kwanza wanakaanga hivi, wanaangalia hivi macho. Wanakuangalia tu. Siku hizi ni waombezi, na ukicheza uone unazaachia kwa njia. Hata mimi nazaachia kwa njia, ukuta wameendelea wako wamelipuka. Na mimi nimeacha. Mpaka nishindwe, kwani hawamalizi leo? Tumefika pengine 4 hours na hawamalizi. Nimefundisha hawa Kisaju kwenda kutafuta Mungu kule kwa mlima Kisaju. Wanatokaga hapa unakuta wameenda Kisaju kuita Mungu. Kuna wengine kuja tu hapa wanajifungia hapa wanaita Mungu. Yaani asikie tu ameita Mungu. Akitoka hapa anasikia ya I was okay. Na ukienda mahali watajua, hata watakwambia kwamba naona unafika kama kwa Andati. Unaomba kama watu wa huko, unaongea kama watu wa huko. Mahubiri yako ni kama ya huko. Watakuuliza hiyo maswali kwa sababu wanaangalia vile tunafanyaga is very too different. Too different. Sisemi hakuna makanisa zinaomba hivyo, kuna makanisa zinaomba hivyo hivyo tunaombaga. Lakini ni chache sana, sio nyingi. Zingine ni nyimbo ndio wako nazo mingi. Wewe unaonanga mpaka hapa tukiimba sifa watu unasikia wameanza kuanguka. Umesikia? Roho imebeba mtu, watu wameanza kuenda kwa sababu nani sifa? Lakini wanachemuka, wanalipuka, wanaanguka kwa sababu nani sifa tu. Sifa peke yake. Tunafanyanga vitu kwa spirit, kwa roho. Yaani kwa kitu moja nimefundisha watu hapa, ndio nafundishaga sana. Nimefundisha watu kutofanya vitu kwa mwili. Natamani wafanye vitu kwa spirit. Unabeba anga kwa roho. Roho wa Mungu anakuelekeza tu. Utasikia umeimba hapo, utasikia umeabudu hapo, utasikia umefanya kila kitu. Unasikia yule alikuwa anaimba naye hata microphone hata sijui ilienda wapi. Hiyo ndio the root ya hapa, root. Na kama unaweza omba hivi, unaomba alafu unatembelewa na mapepo wanakuja hapo wanaongea na wewe, you have a problem. Pepo ndo anakudirect. Uko na shida. Huwezi omba hivyo utembee na mapepo. Bwana asifiwe. Ukiwa muombezi hivyo. Na lazima uwe very careful vile unapigana kwa anga. Kwa siku moja nilifundisha pale nikasema kwamba hata ukipigana kwa anga, angalia, kwa sababu kuna vitu zingine ni strong kuliko usipigane nazo, zitakuweka chini. Kuna zingine ziko juu yako, so uwezani nazo. Ingine unachananga nayo, unaona, pigana nayo, unaangalia kwamba hii niko napiga ni inafaa kupigwa aje. Kuna ingine ya kuongeleshwa. Kama unasema kuombea mtu, mtu akwambia kwamba nilisikia mwingine akikataa. Kuna mwingine alisema tu kwamba akasema kwamba tupatie maji tukunywe tutaenda. Iliomba Yesu tuingize wapi? Kwa nguruwe. Si ni kweli? Sasa wewe unasema kwamba sikupei maji, sikupei maji, kufia hapo. Sasa unajua ni nani atakufa? Ni huyu unatoa pepo atakufa. Umenyima maji. Ipe maji kunywe iende. Wengine walifundishwa ati hapana, ukipea maji wewe. Ni huyu mtu umepea maji, pepo itatulia na ifanye nini? Yesu akasema, oh, kuingia tu kwa nguruwe. Haya, ingieni huko. Nguruwe yote kwa maji ikakufia ndani. Baadaye hakuna nguruwe ilibaki. Kwa mtu anasema kwamba ati hakuli nguruwe kwa sababu nguruwe ziko na mapepo. Wewe ndio uko na mapepo, nguruwe ina pepo. Ile iliingia pepo iliingia wapi? Kwa maji, na ikafanya nini? Ikakufa. But kuna watu kama sisi wengine we don't eat, but uko allowed kukula mpaka nguruwe. Hiyo unaweza kula. Hakuna mtu anakosa kula nguruwe. But kuna anga zingine nafika kasa unafikia hiyo kitu inakukataa. Kama mimi ilinikataa. Mimi napenda nyama nguruwe lakini ilinitoka tu. Napenda. Hey.
But ilinitoka tu kwa sababu ya kazi ya Mungu, si kupenda kwangu. Na siwezi hubiria mtu nimwambie asikule. But ilinitoka tu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kuna mahali singeweza kupenya zaidi kama ningetumia hiyo sana. Ni kama wale wanatumianga energy drink. Mimi siwezi kunywa energy drink. Sikatai mtasema ni soda. Lakini mimi itanikataa. Anything unaona imeandikwa pale juu ati mtu ako na mimba sijui asitumie, sijui mtoto wa miaka ngapi asitumie. Ingine imeandikwa ikasema ati sijui usitumie zaidi ya chupa mbili. Meaning anything kuna masharti mimi sifai kuitumia. Na siwezi itumia. Mimi sikwambii usitumie. Lakini mtu wa kwenda kwa anga ya mbali na juu, kuna vitu zingine utaachana nazo. Hauzuiliki. Lakini unatamani kufika mbali, upepete anga hivi, uende mpaka kwa mbingu. Paulo, maandiko yanasema Paulo akaenda mpaka kwa mbingu ya tatu. Akafika akasikia lugha ikiongelewa. Wewe unatamani kutembea mpaka ufike mbingu ya tatu, kuna vitu zingine utaachana nazo. Roho Mungu atakulazimisha tu kuachana nazo. Hata kuna kuvaa ingine utaachana nayo. Inakwambia tu hiyo kitu usivae. Inakukataza tu. Bwana asifiwe. Kuna vitu nasikia mimi, kwa vitu zingine siongeleagi sana kwa sababu kiongelea sana kuna mahali nitakuwa ni kama ninakukata mahali ambapo si biblically. Lakini nakupeleka biblically. Nakwambia kwamba ai, na nikiona unainuka inuka unaenda vizuri sana, kwa vitu nakwambia wachana na hizo. Do you know ministry iko na siri zake? Deeper secret. Wakati Yesu alikaa na wanafunzi wake, alikuwa na wanafunzi wangapi? Watatu ambao alikuwa anatoka na wao. Sijui kama unajua hivyo. Ndiye alikuwa anatembea na wao tu. Si alikuwa na 12? Tumeanza kwa 70 huko, tumekuja 12, lakini kuna watatu ambao alikuwa ako na wao zaidi. Kwa nini alikuwa na wao zaidi? Walijua kuweka siri ya ministry ya Yesu. Kuna siri ya ministry ambayo siwezi funulia kila mtu, hapana. Lakini ukikomaa komaa unakuja unaona kwamba huyu amekomaa, kuna mahali sasa anafaa kuelewa ministry vizuri, the secret of the ministry. So huyo naye mtu amekomaa na ni mzuri. Lakini mtu ambaye amekomaa na si mzuri, ukimtoa hivi, ukimweka hivi, anakaa na watu chini, anaita mkutano, anaanza kuwaongelesha. Hiyo si kukomaa. Bwana asifiwe. Na huyu mama mumupange, anafaa kuanza kuhubiri. Sawa? Josephine. Nataka Mungu amuinue. Huyu anafaa kuanza kuhubiri hapa. Josephine, umekaa hapa muda gani? Ulikuja mwaka gani? Ulikuja last year? Huu mwaka January. Tuko mwezi wa ngapi? Wa 9. Huyu anafaa aanze kuhubiri. Tuko mwezi wa 8, anafaa aanze kuhubiri huyo. Anze, huyo nimepeana ruhusa aanze kuhubiri hapa. Mtampea nafasi ya kuanza kuhubiri kwa sababu nataka agrow hivyo, akienda hivyo tunamsikiza vile anatembea kwa anga. Nataka apenye kwa anga zaidi. Mtumishi wa Mungu mzuri sana. Na huyo mumwangalie muone siku zinakuja. Mtashangaa sana. Sasa huyu Pastor Misri mnamwona hapa anahubiri zaidi. Ndiye amesimamia wachungaji na ndio nimemuinua zaidi kwa sababu alikuja na speed alafu akataka sana kujua. Ndio nikambeba zaidi kwa sababu hiyo roho yenye amebeba hiyo. Mara kwanza hakunipenda. Alikuwa ananichukia. Huyo unamuona hivyo. Alikuwa ananichukia. Kwa siku moja nikaenda kwake akatoka akaenda. Alikuwa anipendi huyo. Mara kwanza alikuja tu mara kwanza akaniangalia akauliza, huyo ndio bishop wenyu. Akacheka. Baadaye kikaanza tu kulipuka polepole. Baadaye akaenda akigrow polepole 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 polepole. Lakini alikuwa anafika mahali anafanya venye anataka, si umwambie afanye. Ni yeye asikie kufanya, lakini utamwambia. Lakini sijui hata Bravin alikuwa analia kila wakati, huyu mnamuona hivi. Alikuwa analia kila wakati anasema kwamba sasa mahali imefika mimi na Millicent wacha iishe. Namwambia hakuna mahali inaisha. Huyo tunataka tu na yeye milele, haendi mahali. Nikamwambia wewe fanya hivi. Wewe ukikuja kutoa sadaka mtole yake. Kama Millicent ujuage, ulikuwa unatoa sadaka kwa madhabahu, uko umekaa kwa nyumba yako. Siku moja anaamka asubuhi anaenda kukaa mahali kwa duka ya wenyewe. Anakaa mpaka saa 7 jioni hapa.
Lakini huyu anamtolea sadaka tu, anasema kwamba mimi sijui ni nini ba. Anaenda kwa nyumba, afika kwa nyumba watu amefura na haongei. Na hasemi kitu na hajakosewa. Asikia unafika hata hiyo chakula hakuna, hajapikiwa. Amenununa na hataki kusikia, hataki kujua. Mumpeleke mahali mnataka. Nikamwambia kwamba unaona huyo kwa siku moja atahubiri. Bravo akasema huyo atahubiri. Atahubiri huyo. Huyo hapana. Huyo anakaa tu kabukora huko katikati huko. Lakini saa hii ni anahubiri. Ndio nataka mimi nainuaga mpaka mtu anakaa kama jambazi. Anakaa kama jambazi. Unakuja kukuta huyo mtu ameenda level ya juu sana. Lakini ulikuwa unamwona kama gaidi. Gaidi. Kwa watu nimelea hapa mpaka huyo mtu hata akipata pombe hivi na namlea tu. Haiwezi mpita mdomo yake. Kwanza aziweka tu harufu kwa mbali, kwanza imwage ifanye hiyo pofu. Mate zina huku ni kama zinawaka. Huku anasikia ni kama hii, kama ndimu. Anatamani ingie kwa mdomo haraka haraka. Akikunywa sasa anatulia, asikia ya. Afanya. Ukitaka kujua sisi Waluhya, enda kwetu. Sasa kwetu watu wanatayarishwa sasa hii. Wanapiga hizi magegere hizi. Kuna watu wameokoka na ni waimbaji wazuri sana sasa huko nyumbani, wamekalia busaa. Inakunywa, ameshika kimkebe hivi. Hey. Kumaanisha kuna ka weakness kako ndani yake. Lakini unamlea tu, ana grow mpaka anafika hapo. Unapata siku moja anakuwa mtu mwingine mkubwa mpaka hiyo baba anaona ni kama kitu kidogo. Ni kama kwa mfano wale watu ambao hawajakomaa, akienda kwa gari akisikia hiyo muziki inambeba. Lakini mtu ambaye amekomaa kiroho akienda akisikia hiyo muziki hata hajui kama hata kuna muziki. Hata mtu kwamba na wimbo ilikuwa inaimba, anakosa wimbo gani? Kwa sababu hata hajui, yani akili zake haziko hapo. Sema amen. Namba 2 nimesema hivi, be connected to that root that bears fruit. Be connected to that root that bears fruit. Unganika na hiyo mizizi ambayo inazaa matunda. Unganika na hiyo mizizi ambayo inazaa matunda. We kama ujuangi, nimesema be connected to that root that bears fruit. We kama ujuangi, vitu vya roho ndio huleta ya mwili. Kama utabeba vitu vya roho ukiwa very strong, itazaa ya mwili ikiwa strong. Kama utakuwa weak, itakuwa weak. Kama utakuwa strong, itakuwa strong. Kama utakuwa weak, itakuwa weak. Sasa lazima uangalie kwamba unganika na mizizi ambayo unajua kwamba inazaa matunda. Ukiona una grow kiroho na huyo mtu umekaa na yeye una grow kiroho, jua kwamba hiyo itakuja kuzaa siku moja vitu vya nje. Sema amen. Haleluya. Jua siku moja itakuja kuzaa vitu vya nje. Wewe ni ulani tu. Ni ulani. Ulani uone itazaa. Sasa ukapenda neno. Kuna watu hawapendi maandiko. Kuna watu hawapendi Biblia. Lakini waombezi wakali sana. Utafail. Unaweza omba na hujui maandiko, utafail. Kwa watu kwa hapa wanahubiri kitabu tu moja, watahubiri tu kitabu cha Matthew, alafu anasoma kile kitabu yenye anasema sijui nini, zaini matunda mema, anamalizana. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, hiyo anajua. Lakini hana maandiko ya stamina. Unajua Biblia ukiisoma iko na maandiko ambayo inakupeanga stamina, na iko na maandiko ambayo inakukemea, na iko na maandiko ambayo unakuta kwamba inakubembeleza. So kuna watu wanapendanga ile ya kubembeleza, inakubembeleza. Kwanza afungue hivi aanze kusoma kwamba umelaaniwa kwa laana, anasema hiyo sio yangu. Anatoka hapo. Hadi hivi nimelaaniwa. Hiyo mimi sijalaaniwa, anatoka hapo, anaachana hiyo. Baadaye aendelea kwamba mbona inasema nimelaaniwa? Inaona upate chini, kumbe kuna ujumbe wako pale chini mwisho. Kwa sababu ya hii na hii ndio inafanya uonekane umelaaniwa. Unaingia kwa magoti, ambia Mungu, God nisamehe. Maana imekuja kwa wakati hiyo maandiko na ni langu, nisamehe. Na wengine za kutubu, kumbe si wewe, utubu kwa niaba ya watu wa kwenyu na familia yenu. Imagine hao unaokoa ndio wanatembea kwa laana, Wewe unakuja ile laana inaanza kupiga wewe. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Isaiah 11 verse number 1. Isaiah 11 verse number 1. Isaiah 11 verse number 1. Usikie nasema nini? Niko namalizia niombe na mtu. Isaiah 11 verse number 1.
Isaia 11 mstari wa kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
Anasema ya kwamba inatoka chipukizi katika shina la Yese,
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
ati na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa nini?
Matunda.
Matunda. Sema amen.
Amen.
Rudia hapo tena.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Twende Revelation 22 ambayo itajibu hiyo. Revelation 22. Revelation 22. So anasema kwamba katika Yese kumetokea mtu anaitwa nani? Daudi. Sema amen. Mtoto wa Jesse ambaye ni Jesse. So maana sema ikitokea hapo ndiye anakuja kuzaa chipukizi ambalo linaongelewa. Soma Revelation 22:16.
Ufunuo wa Yohana 22:16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa nani?
Wa Daudi.
Imesema Yesu amesema yeye ni nini?
Shina.
Yeye ni nini? Aya, rudi hapo Isaiah anasema nini?
Shina.
Isaiah 11. Rudi hapo Isaiah 11, 11 number 1. Usikie amesema linatokea nini?
Isaya 11 mstari wa kwanza.
Kwanza.
Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese.
Achia tu hapo. Sema amen.
Amen.
Sasa Yesu ametokea kwa uzao wa Daudi. Daudi ni mtoto wa nani? Ati wa Yesu. Yese. Sema amen. Daudi mtoto wa Yesu naye ametokea kwa nani? Kwa Daudi. Anasema mimi ndilo shina linalotokea kwa nani? Kwa Daudi. Sema amen. So akitokea hivyo, unajua kwamba kuna root ambayo imeonyeshwa hapa na Isaia inakuja kutokea. Isaiah was a prophet. Amekuja kutoa hiyo itokezee. Sasa akitabiri hivyo, anatabiri akisema kwamba litatokea, haikuwa imetokea. Yesu hakuwa amekuja. Isaya anaongea mambo ambayo yanakuja kutokea, Yesu hakuweko. So Isaya anakuja kuitamka, akitamka ndio Yesu anakuja kutokezea. Yesu ambaye ni uzao wa nani? Wa Daudi. Sema amen. Yesu ametokea kwa uzao wa Daudi. Daudi alikuwa brave. Nataka ufuatilie ndio ujue kwa nini Yesu anatokea hapo. Daudi was a brave person, mtu ambaye alikuwa hatishiki na haogopi. Haogopi chochote. Akiamua ni kuangusha watu ataangusha. Vita kali sana. Vita kali sana. So alikuwa ni mtu ambaye ni mkuu zaidi na aliheshimika kwa ukuu wake. Lakini kwa hiyo lineage kunakuja kutokezea Yesu Kristo. Unafuata ukoo wa Daudi kutoka juu mpaka chini, Yesu anakuja kutokea hapo. Je, inakuja kufika mpaka kwa Mariamu. Hapo Yesu anakuja kutokea. Sema amen. Anakuja kuzaliwa Yesu. So Yesu akitokea hapo ametoka kwa hilo shina la Daudi. Ni shina hiyo. Hiyo ni mizizi hiyo. So Yesu ni mkuu kwa sababu ya shina la nani? La Daudi. Wakati alikuwa hapa duniani tunaongea kuhusu hiyo. So anakuwa mkuu kwa sababu ya shina la Daudi. Inamfanya kuwa mkuu. Lazima angekuwa the king. Yesu lazima angekuwa king. Ndio walimuita mfalme wa Wayahudi. Sema amen. Mfalme wa, maana Daudi alikuwa mfalme. Si Daudi alikuwa mfalme? Alikuwa mfalme wa Israeli. So unakuta kwamba David was the king. So Jesus was to be the king and was to be the last king from that root of David. Hallelujah. Alitokea na kuwa huyo na akamalizia hapo.
Akafunga chapter ya Daudi. Ya Daudi. Kama hujui. So mizizi wewe umetokea, na kama mizizi hiyo unaangalia una grow, kimbia nayo. Unasikia kwamba na grow kiroho, kuna mahali na penya. Yesu alipitia, na Yesu anapitia, Daudi alipitia. Yesu alifurugwa, anafurugwa huku na huku na huku, huku anakimbizwa, huku anapelekwa, huku anafanywa nini? Unajua Yesu hakuwa atoroka aende afichwe Misri. Unajua hivyo? It's a very big mistake kwenda kuficha Yesu Misri. Hata kwa sababu Herode ameinuka. No. Lakini mtu akasema tu kimbia, torokea Misri. Misri was not a good place for someone aende ajifiche. Pana. Huko ukumbuke Musa. Musa anataka kuuawa huko. Na yeye Musa naye anaokolewa, anawekwa wapi? Misri. So you have to understand. Mahali mizizi yako inatokea. Ukitaka kuweza kwa hii anga, be a good giver in this altar. Masadaka zako penda kujitolea. Ndio mimi naambia kwa saa zingine, learn kutembea na cash money. Usizoe sana kutembea na ya simu. Zoea sana kutembea na cash money. Sema amen. Zoea kutembea na nini? Cash money ya sadaka. Hata enda tu alafu unaenda tu alafu unatoa, unakuja nao kuwa na cash money. Zoea hivyo. Usizoee sana kutembea na M-Pesa. M-Pesa na wakati ni yule mtu pengine hata alishtukia tu amefika na ajui. Lakini yule ambaye anajua madhabahu ndio inafaa kwa sadaka sana. Unaweka juu ya madhabahu, inagusa nini? Madhabahu. Penda hivyo. Penda hivyo. Mi hupenda hivyo sana. Mi hupenda niweke iguse madhabahu. Mi hupenda hivyo. Pengine niko mbali, ndio natuma sasa kwa mtumishi wa Mungu, ndio mwenye madhabahu. Wengine mnaogopa kutumia pastor wenyu masadaka, na yeye ndio mwenye madhabahu. Kwani madhabahu ni ya nani? Si ni yeye ndio mwenye madhabahu, ndiye ameinua hiyo madhabahu. Kama singekuja na kitu kinaitwa neema, hata mngejua kitu kinaitwa neema kwa hii dunia. So nilikuja na Neema Harvesting Ministry, ndio hiyo ikakuja. So mimi ndio nimeinua anga ya Neema Harvesting Ministry. Vita nimekorogwa hapo katikati kwa sababu tu ndio Neema Harvesting Ministry isimame. So unafaa kutoa masadaka zako, unajikaza, unakuja na cash. Ukiwa na cash unapata kwamba ukiwekelea juu ya madhabahu, connection, connection. Iwe ni Sunday, unakuja na sadaka hata mara tatu. Kuna sadaka ya asubuhi ya ibada, kuna ya madhabahu, connection ya madhabahu, alafu kuna ibada ya pili. Unatembea unakuja kwamba hiyo ibada ukikuwa unaweza fanya hizo maibada. Si tulifundishwa hivyo. Tulifundishwa kufanya hivyo. Na mimi sichoka kutoa. I'm a good giver. Ku give. Mimi napeananga, mimi sina shida. Na mkanga tu hivi napeana, na sionangi ugumu wa kutoa. Hata tithe. Mimi hata nishika pesa ngapi natoanga tu tithe. Yaani sijaona ati niko na uzito wa kutoa, ati nasikia ati roho yangu iko ngumu kutoa tithe. Mimi sinanga uzito. Ndatoa. Ndatoa, natumanga tu ta, ananyamaza. Ta. Kwanza natuma roho yangu inakuwa imefurahi sana. Nasikia vizuri. Nasema kwamba oh God asante. Nimetoa tithe. Najua Mungu atafungua mlango mwingine. Kwa sababu nisipotoa kuna mlango itaanza kuwa ngumu. Unashindwa ni nini imekwama, sikutoa tithe. Lakini nikitoa hivi connection inafunguka haraka sana. Kuna kuwa na connection ya haraka. Kwa sababu wewe ni mtu wa giver. Wengine mnafanya kazi hapa, mnafanya kazi vizuri sana, lakini madhabahu hii haiwajui. Hamko recognize ni madhabahu, haiwaelewi. Because you don't give your tithe. Na ukipata wewe madhabahu haikujui, tunakutaka zingine una struggle. Watu wengine wanainuka wewe unaanza kustruggle kwa sababu madhabahu haikujui. Una struggle kwa sababu madhabahu haikujui. Ndio uweze kushinda, be a good tither. Una tithe. Ukishika una tithe. Ukishika una tithe. Ukishika una tithe. Mimi nakwambia ukweli, mimi nikiangalia simu yangu nashangaa. Kuna mtu ushika 100 huwa ananitumia 10. Na kuna kateni bob imeingia kwa simu yangu, najua mtu alipata 100. Kuna watu ushika 200 wanaka akituma 20. Wanaka akituma hivyo. Najua huyo mtu kuna ile kwa kitu amepata pata kitu mzuri. Lakini kuna watu they are very mean kwa anga ya Mungu. Mimi unasema nikuombea. Imagine mimi nitakuombea, sasa kataa kuombea, lakini utaona kuna vitu zingine hazitaenda. Why? Because now kuna madhabahu haikujui. Mimi andati nakujua, lakini madhabahu inakataa. Miriam, Anainuka anaongea juu ya Musa. Musa anasema su Mungu msamee tu. Anasema kwamba hata siwe natetea, ni ile anointing. Sitetei wewe, mimi singangani na wewe, natetea hiyo anointing, mafuta iko juu yako. Ndio amejaribu kuipigana na hiyo. So ukiongea vibaya unapiga hiyo. Na unajua huyu anaongea kwa sababu sheria yao inasema mtu asioe mwanamke wa kigeni. Yeye ameenda kuoa mwanamke Misri. Musa ameoa mwanamke Misri. Huyu akalalamika na akapigwa na ukoma. So madhabahu lazima ikurecognize. Kama madhabahu itakurecognize, utakuwa unamea in that route, utagrow in that route. Lakini wakati madhabahu haikujui, utafail. Utafail. Sometimes ni watu wa Mungu amuelewangi. Naongeaga naangalia, naona kuna kitu hamshiki. Mnatamani sana mkue, na ukiona watu wengine wanakuwa alafu wewe ukui, unaanza kulalamika. Oh, bishop ni kama anaombeaga hawa sana kutuliko sisi. Ni kama ni hawa anapenda kutuliko. We, hakuna mahali nabagua. Mimi sibaguagi mtu. Mimi na kila mtu, lakini naangalia huyo mtu pia na yeye anafanya nini. Kuna mtu anajitolea kabisa, unakuta kwamba mkisema atafanya, anajitolea anafanya. Bwana asifiwe. Wewe unaangalia, wewe nataka ukae ujiulize umefanya nini? Nilikuwa nawaambia juzi kwamba hii carpet iliwekwa na huyu Millicent. Ndiye aliweka hii carpet peke yake hii. Yeye aliweka carpet. Amenunua hizi maua. Vile ni bei kali. Ameziweka. Sasa okay, mtu kama huyo madhabahu sitakosa kumkumbuka. Sitamkumbuka. Na bado anafanya kazi. Yeye juzi amelipa 3,000 hiyo ya wifi. Akatoa pesa yake akalipa 3000 wifi. Inakosa kumkumbuka. Na bado hivyo akipata pesa zake yeye unutumia tithe. Akosangi kutuma tithe. Akosangi, anatuma tithe yake. Tithe ndaipata hivi. Wewe unataka kugrow, unataka kazi yako iinuke iende mbali. Lakini kwa tithe, hata kwa sababu pata pesa kidogo unaona kwamba haki hii ni kidogo. Wale mnafanya biashara, unatoa pesa ya stock unaweka kando. Ile faida ndio unafaa kutoa tithe. Unahesabu faida yako, umepata faida ya ngapi? Hii faida ndio tithe. Sister yangu anauza viatu. Na akipata na mwambia sasa faida, kwa faida unatoa tithe. So kwa hiyo faida kesho nimepata faida, hii ndio faida yangu, tithe anafaa kutoa. Sasa unaangaliaga ndio usifail. Watu wengine wanafail kwa sababu hawajui. Hawa natumianga mfano wao kwa sababu wakianzanga walianza kutoa tithe. Sasa Mungu amewabariki wamefika hapo. Wana pikipiki zao 7. Kwa barabara zinafanya kazi huku kwa barabara, 7 of them. Sasa wanapata tithe naonanga, sinanga shida, tithe naonanga. Wanatumanga tithe yao. Sijakosa kuona tithe yao hata siku moja. Hakuna siku Mungu amewainua akasema hatufanyi. Nilipata plot, wamepata plot na wao. Kwa sababu tunatembea hivyo. Yaani vile vile Mungu anafanya. Mimi nimepata yangu, hawa wamepata yao. Sasa unaangalia kwa sababu wao ni giver. Nakupea mfano uone vile Mungu anainuaga kwa sababu wao ni giver. Nilipata, wamepata. Niko napata gari yangu, ngoja utaona wakinunua gari. Kwa sababu wao ni giver. Wewe kaa tu hivyo. Kula, kula tithe kabisa ushibe unone, toa kitambi. Hii. Kula mpaka meno zikuume uende hospitali unaenda kung'oa. Vile umeweka mafuta mingi imeingia kwa mishipa. Kuwa good tither, mtu ambaye anafanya vizuri. Na nyinyi wanawake ndio mnafuata kusukuma hata wale wanaume zenyu waambie kwamba you have to give tithe. Wengine hata wakumbukage, mna wa push, toa. Na kama unakaa mtu ambaye kwamba unajua unafaa utoe tithe wewe, unamsukuma. Ile kitu imefanya au wameinuka au wanatumia kama mfano wao kwa sababu ni hiyo tithe, wanatoa tithe alafu ni their giver kwa altar. Watakaa unasikia hiyo dhabihu ni kwanza kwa siku moja mimi nimekaa kwa nyumba yangu nimekaa, sijui nini inaendelea. Nikasikia watu wamebisha mlango wakiwa pamoja na Dani. Nikaona wamekelea magunia hapa. Wameingia kwa mlango yangu. Mimi nakaa huko Saika. Naona wamekelea mizigo imekuja ndio wamekelea hapa. Nasikia ni nini hawa? Alafu sister yangu ni msiri, aniambii kama kwa watu wanakuja. Mimi nakaa tu ananiambia kwamba si ngoja tu basi napiga chai. Alafu chai yenyewe hapiki. Anasema anapika alafu anatoka nje anaenda kupiga simu. Kumbe anaongea na wao. Alafu mimi aniambii. Kidogo nasikia kwa mlango watu wameweka magunia zimejaa hapa. Ni unga, sijui mchele, sukari, sijui nini, wamebebanisha hivi.
Life will change na vile mtu anakubali kugrow na anakubali kufanya. Mimi ukiuliza Apostle Ezra, hata ukampigia simu mwambie kwamba mtu anatoanga tithe. Kwa tithe hii masadaka mnatoaga hapa yote inahesabiwagwa, alafu tithe inatolewa. Tithe ikituma inatumanga kwake. Hata sisi natumanga ni huyo Kate anakuaga hapa ndio anatuma tithe. Yeye hutuma tithe. Anatumanga tithe. Mimi hutoa madhabihu zangu. Watoto wangu lazima watolee madhabihu. Nihakikisha kwamba nao wamekaa in peaceful. Lazima niwaekee na sadaka. Hii huduma kabla kuja nifanye ibada ya Sunday naitoleaga sadaka. Hiyo ibada naonga nimetolea sadaka. Najua nakuja kuhubiri leo, natoa sadaka Jumamosi. Hiyo ni ya ibada. Mimi nafanyaga hivyo. Sasa hiyo ni mimi. Nasikiaga uzito. Na sijaisikia uzito wa kutoa. Hata tithe sijaisikia, yaani sijaisikia uzito wa kutoa tithe. Kutoa sadaka sijaisikia uzito. Mimi hata nilikuwa na pesa ngapi na toa yote niishiwe. Nibaki sina. That is me. Kuna mtu anatoaga mpaka anatoa mpaka anakuta ni kama anajimalizia. Huyo ndio giver. Anasikia ni kama haki niko najimalizia. Na hawa wanafanyaga hivyo. Wacha nikwambie, natumia mfano kwa sababu wanafanyaga hivyo. Watu mpaka wanabaki kai. Hakuna. Kwa vitu zingine hapa kwa hii kanisa mimi sinunuangi. Hii taa mimi sikununua hii. Mimi hata kuuza hii taa sijui. Hata sijui brother ananunua sijui ananunua pesa ngapi, mimi sijui. Kwa microphone zingine hapa mimi sijanunua, hata sijui ananunua pesa ngapi. Ile kitu mlikuwa mmetoa pesa juzi ndio hiyo imekuja iko hapo chini. Mbona vile imenaona hapo chini nakani kama ni kiredio kikubwa. Hiyo ndio mmetoa pesa juzi. Juzi mmetoa 21,000. Sunday. Tumenunua hiyo sasa kumebakisha moja kwa sababu 21,000 hiyo haingetosha. Kwa nahitaji tuongeze pesa ifike kama 25. Kuna kitu moja imebaki inafaa iletwe na italetwa, utaiona Jumamosi. Ni mimi natoa pesa yangu kwa mfuko itanunua. Ngoja uone. Kuna vitu aliongezea pesa akaongeza ikafika, alikuwa anataka hiyo kubwa ikafika. Wenyewe wanaongezea pesa yao. Si wanipigie simu, hey, sasa itoshi. Wenyewe wanaenda kwa mfuko yao wanatoa, wanaongeza. Sasa huyo ndio mtu ambaye sasa siku moja bishana na mtu kama huyo utaanguka. Uwezi. Na kufundisha ndio wewe ufikirie unasimama wapi ndio uweze kuinuka. Utakwama. Utakwama. Mnataka kusonga lakini mnakwama kwa sababu kuna mahali ya mguzi anga. Bwana asifiwe. Hallelujah. Learn. Jifundishe. If you want to go far, learn. If you want to grow, learn. Ukilearn utakuta kwamba umeanza kuinuka. Mimi na watu hapa nawashagaga. Mtu anatoa tithe kama ni mwezi hii, anatoa mwezi hii. Nitaona tithe yake baada ya miezi kama 6. Tena. Na ako tu kazi. Na ako tu na biashara. Akitoa tithe baada ya 6 months utaiona tena tithe yake. Unasema huyu na yeye. Unashinda sasa, unashinda utamuombea namna gani? Naangalia kitabu yangu nikiangalia vile nimeandika, nimemuruka. Imeenda nakuja kumuona baada ya mwezi mwingine namuona ametoa tithe. Yaani watu kuna ugumu hawezi toa. Wazito. Unataka kuinua familia yenu wewe, utainua aje ukiwa unakaa hivyo? So tukibarikiwa unaanza kushtuka. Tumebarikiwa aje? We are good in giving. Sisi kututungiza ni ngumu sana. Na sikudaganyi. Si nilikwambia mwezi wa 8 siku inaisha, ngoja tu mwisho hivi nitakuwa na gari yangu itakuwa imesema. Na nimekwambia. Wewe ngoja uone. Nilikwambia mwezi wa 8 mimi na gari yangu. Nitakuwa nimenunua gari yangu. Kwa sababu gani? Because I'm good in giving. Nilitolea akisema kwamba God, I need a car, nikatoa sadaka ya gari. Sadaka ya gari nikatoa. Na sio sadaka yenyu ati mmesema mmeweka sadaka dhabihu hapa, sasa hiyo nimenunua gari. Yes, ninunua gari. Hata haiwezi tosha. But hiyo ni mnafanya hivyo kwa sababu Mungu naye aweze kuwainua. Kwa sababu madhabahu imesema iwake moto kila siku. Sema amen. Sasa wewe fikiria. Na usifanye kuacha. Hawa si ati walianza kutoa wakainuka. Walitoa toanga tu, wanakaa wanatoa toa. Siku moja wakaenda kama waliletea pesa yote. Yaani walipata pesa hivi na wakaleta yote, wakaleta hapo kwa madhabahu yote. Walikuwa wakatoa yote. Sasa hiyo hawana kitu. Hawako na chochote, wakaleta pesa yenyewe. Nikauliza, nyinyi mmeleta yote. Hizi pesa mmeleta yote ni ya? Sema kwamba tumesikia tu Roho ametuambia. Yaani wamesikia Spirit imewambia walete hiyo pesa walikuwa naye kwa nyumba yote, wakaleta wakaweka hapo. Nikashindwa kai hawa watu. Mpaka nashindwa watakaa namna gani? Watakula nini? Kuna wakati mpaka walitoa mpaka wakalala njaa. Walitoa wakalala njaa na nilijua. Wakatoa alafu wakaenda wakalala njaa, wakakosa kitu ya kukula. Wakalala njaa, haikuwa na kitu. Ni watu ambao walijidevote, wakajipatiana kwa ministry. Walijipatiana.
They do give. Utakuta wanafanya hapa. Mimi vitu zinaharibika hapa, hata unakuta speaker inaharibika, nini imeharibika. Mimi hata sijui wanatoa pesa ya kuunda, mimi sijui. Nakutaka speaker zimeundwa. Naambia tu ilikuwa hivi kaundwa, walifanya hivi wakaunda, walifanya hivi wakaunda. Au ndo wanafanyanga. Huyo Millicent ni editor. Ana edit hivi vitu, ana edit. Ona hivyo zinaingia hivyo. Hiyo mashine wanafanya pale. Bravin ana control hizo vitu zinaingia mpaka zinaingia huko, zinafanya kila kitu. Ulisikia hapo sasa akisema kwamba aende huko aonyeshe watu huko jinsi ya kufanya hiyo. Huyu aende awaonyeshe huko. Wanashindwa inatokea aje vitu inatokea. Hata kwa TV inakuja kwa TV. Wanasema namba inawekwa kwa TV. Wanasema sijui nini inawekwa kwa TV. Nikisema ya kwamba ile deliverance sasa nimuulize deliverance ya siku fulani, huyo mama nilimwombea akifanya hivi ataiweka hapo muione hapo. Because wanajua. So wamejidevote kwa ministry. Wewe nataka uangalie uone kwamba do you give in, unapeanaga vizuri. Huyu Bravin kwa kitu moja yeye hufanya na nimemsoma. Anaweza hesabu pengine angalia kwamba kwa wiki anaona kwamba pesa ya pikipiki zimekuja siku hivi, amehesabu kwa wiki anaziwekaga. Kwanza ananiambia anasumaga mshwari, anazijaza jaza huko. Baadaye anakuja anapiga mahesabu anaangalia kwamba sasa imetoka sasa pesa hii sasa, alafu anatuma hiyo tithe. Afadhali atume abaki bila shilingi wakose mboga, lakini tithe imekuja. Sasa wewe na kuna watu waliongea vibaya. Wasikia naongea hivyo kwa sababu kuna watu waliongea vibaya wakasema kwamba bishop ni kama anawalipa. We. Watu wanaigoro unasema anawalipa, anatoa pesa ya kulipa watu kama hawa. Wamegrow wamefika mapikipiki hivyo. Pikipiki zao wamepata pikipiki zao saba. Hapo. Wewe unasema mimi nawalipa nini? They are trying their best level. Hawakuwa chini. Ona, sijui kuna watu wanakumbuka mwanzo vile watu walikuwa wanavaa. Unavaa anakuja mpaka longi imepasuka huko katikati. Na yeye hata hana habari. Longi nyingine ni kama ilishika sijui alichoma nayo ikatoboka toboka mashimo akavaa. Siku moja mpaka alikuwa amevaa socks imekuwa na mashimo. Alifanya welding zikatoboa toboa hivi. Alafu ndiye amevaa. Na hana socks nyingine. Siku moja mpaka nakumbuka hata mimi nilimpeanga mshipi ya kufunga longi. Sasa hivi naona anavaa suti. Sasa ya shilingi 2 ya bei kali. Anaona anavaa suti ya bei kali. Nikiona wakivaa kwa sababu unajua, okay. Wacha niambie kitu kimoja. Mimi ufurahia nikiona mtu akiinuka nasikiaga vizuri. Naona kuna kazi ninafanya. Sema amen. Kuna kitu niko napanda inaingia kwa roho. Nasema huyu mtu ana grow vizuri. Ana grow. Ni kama wakati vijana Pastor Nganga analea, ukiangalia kwa ule mtu amegrow amelea, anaitwa Maina. Maina wa Mombasa. Ai. Huyo mtu anagrow mpaka mzee anafurahia. Siku moja huyo mzee Maina alibarikiwa na gari hivi. Hiyo gari alibarikiwa nayo hivi, akakuja akapatia mzee akasema kwamba nimekupatia ndio limbuko yangu ya kwanza, akampea hiyo gari. Imagine akapea mzee gari. Na yeye akaenda akapanda basi akarudi Mombasa. Juzi mtu amemnunulia V8. Mtu akambaia V8. Bwana asifiwe. By giving. Hiyo ni roots. Angalia root inatokea. So ukiona mtu ana grow, usifikiri anazinduka namna gani, ni roots. Wewe ufanyagi, unataka kukua tu. Wewe ni kukula na kusema kwamba wewe ni mama yangu alikuwa mgonjwa nikamtumia, ukamtumia tithe ndio kamuua kabisa. Sukari ikapanda, majani ikapanda, avocado zikapanda kwa mwili zikajaa, karibu hata zikumea zimee zitoe matunda ingine watu wakule. Kwa sababu umemtumia mpaka tithe. Mama yako unamtumia mpaka tithe. Seriously, tithe. Hawa wakuangalia waone ya kwamba hey, watu mtampea, waliamua kunipatia. Wanatoanga yao wananipea. Kuna siku nilikuwa nakuja hapa hata sina fare, wanachukua pesa yao wananipatia. Naenda. Hao walikuwa wanafanya hivyo. Na ni hiyo tu, let me tell you, kujitolea. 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 Kuna watu zingine wanatumia laptop, hii laptop wanatumia hapa ndogo. Walitoa pesa yao tu wakanunua. Kuna wengine walikuwa wamenunua. Waenda kwa sababu 20,000 na kitu, unanunua tu, unasema acha ikae hapo, ifanye kazi kwa huduma. Mimi hata nashindwanga. Yaani brother akipata pesa afikiriangi ndio afikiria kanisa. Kanisa linaifikirianga. Sasa hiyo ndio unaona mtu huyo ana grow hivyo.
Na Mungu amewainua hivyo. So usifikirie kwamba watu wameinuka aje. Kwa sababu mtu aliongea akaongea hapa akaongea vibaya akasema oh eh. Mwingine akasema kwamba Bishop anapenda tu kuwasema. Nitasema mpaka usikie kinyongo ukufe. Warui kunyonge either umeze ama utapike kuchome. Ndio ujue watu wanainuka aje. Kwa sababu nisiposema hutawahi jua. Sema amen. Lazima nikuambie ndio ujue. Maana nisipokuambia utabaki hivyo kuna unikodolea macho. Mimi natamani nikuambie ndio ujue watu wanainuka aje, wanafanya aje. Kwa sababu naona tithe yao, naona kila kitu yao. Dhabihu wanatoa, dhabihu wanatoa. Hivyo na hiyo ndio kuinuka. Hakuna kitu kingine. Sasa usinyamaze tu, fanya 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 tu vitu tu vitu. Si tulifundishwa hivyo. Tulifundishwa hivyo. Si tulifundishwa hivyo. Na wewe usistuke. Ukiona tunapenya, usistuke. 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 Next year naanza kujenga kwangu. Hata kuachana mambo ya rent. Silipi rent tena from next year. No. Nataka kujenga hapa. Kwa sababu nitakuwa na gari yangu, nitakuwa natoka ninaweka mafuta yangu, najipeleka mpaka kwanza narudi. Na ala ushago narudi town. Na upiri town nakaa ushago. Ushago ya kwanza. That is how to grow. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe naomba Mungu akupatie neema kwa jina la Yesu. Ubebe kibali cha kuinuka na kusonga kwa jina la Yesu. Usikwame, usiaibike na usishindwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Tamani kugrow, tamani kuinuka.